Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, baada ya tetesi ama taarifa mbalimbali kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Young Africans kuweza kukamilisha dili la mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Simba, nikiwa namaanisha Mwamba Lusaka ama Triple C Clatous Chota Chama. Wananchi hao hawajaishia hapo, lakini wameenda mbali zaidi na kutaka kumrejesha mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia klabu hiyo zamani. Je, unamjua ni mchezaji gani? Basi hapa mimi ndio nakujuza. Mchezaji huyo ni Yacouba Sogne ambaye alijiunga na klabu ya Young Africans kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2020 akitokea Asante Kotoko ya nchini Ghana, lakini baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa mafanikio ya kutwaa kombe la NBC mara mbili, lakini pia kombe la FA mara mbili, klabu ya Young Africans inafikiria kumrejesha star huyo ambaye alionyesha kiwango baada ya kusajiliwa na klabu ya Young Africans, lakini baada ya kupata majeraha basi alikaa nje kwa takriban msimu mzima, na klabu ya Young Africans baada ya yeye kurejea kutoka majeraha iliamua kumtoa kwa mkopo kumpeleka katika klabu ya Ihefu, ambako huko pia aliendelea kuwasha moto kwa kuonyesha kiwango kikubwa zaidi, na hicho ndo kitu ambacho kimewafanya Young Africans kuweza kufikiria kumrejesha Mbukinabe huyo ambaye alisifika kwa spidi pindi alipokuwa akiitumikia klabu hiyo ya wananchi. Je, unahisi usajili huu ndani ya Young Africans wa Yacouba Sogne kurejea ni sahihi na una maana gani kwa washambuliaji ambao wapo pale ndani ya Young Africans? Ungependa kumuona nani akimpisha Mbukinabe huyu ambaye alikuwa anafahamika kwa uwezo wake mkubwa wa kuweza kufunga mabao? Sikia sasa nikupe mchongo wa wewe kuwa mtu wa maana kabisa hapa mjini. Na mchongo ni nini? Basi mchongo ni PMBet. Mchongo huo unaweza ukaingia kwenye website ya pmbet.co.tz ukajisajili hapo na ukaenda kucheza promotion ya Super Royal Sports, ambapo kupitia promotion hiyo unaweza ukaweka mkeka wako huko, na tunajua mechi za Euro zinaendelea. Ukiweka mkeka wako, kama utafanikiwa kutiki ama kupata ama kushinda kwenye mkeka wako, basi utajishindia kitita cha pesa ambazo ulitakiwa kushinda. Lakini PMBet hawaishii hapo, bali wanaichukua ile namba yako na kuipeleka kwenye draw ambayo ni ya kushindania Toyota IST kila baada ya wiki 5. Yani unashinda pesa, lakini pia unaingia kwenye draw ya kujishindia Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Sasa wewe uniambie ni sehemu gani unaweza ukapata huduma za kifalme kama hizi kama sio pmbet.co.tz. Nafasi unayo na muda unao, kajiunge sasa na pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama @asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.